Ni kipute cha NTV Adhuhuri, mara hii na kwenda ulimwengu wa kandanda hapa nyumbani. Kumbuka ni wiki ambayo kiukweli imeisha tamatika. Tumeingia katika wiki nyingine mpya siku ya Jumatatu, siku ambayo leo hii inajadili kundi la F, kundi ambalo Kenya mara hii huenda ikawahi tiketi ya moja kwa moja ya kwenda kuiwakilisha Kenya katika dimba la dunia. Makala ya mwaka 2026 ikiwa ni makala ya 23 yalikuwa yanafanyika kwa mara ya kwanza katika mataifa matatu ya Amerika Kaskazini, ikiwa ni Amerika wenyewe, ikiwa ni Mexico, ikiwa ni Canada. Sasa Harambee Stars iko katika kundi ambalo kiukweli iwapo itajituma 100%, tiketi ni ya moja kwa moja. Manake kumaliza tu kileleni makundi unakwenda kombe la dunia mwaka 2026. Tuangalie kundi linasimama maje, na ni kwamba ni kundi la F, ikiwa kwamba Ivory Coast tembo wako pale, Gabon, Kenya, Gambia, Burundi na Ushelisheli. Liangalia ile kundi linafurahisha kweli kweli. Ni kundi ambalo kiukweli Kenya ikiandika ushindi michuano yake yote ya nyumbani na iende ugenini, labda isake sare hapa na pale, na labda iwahi ushindi hapa na pale pia, itakuwa inamaliza kileleni makundi hili na inapata tiketi ya moja kwa moja. Katika historia Kenya haijawahi kushiriki kombe la dunia. Labda ndo mwaka Mungu amesema mashallah, na iwe kwamba sasa mara hii Kenya ifunga Ivory Coast, ndio timu ambayo inakaa labda italeta ushindani mkubwa kabisa, labda Gabon, na angalia wako Burundi, wako Washelisheli. Mimi nadhani ndio msimu wetu Kenya kwenda katika kombe la dunia kwa mara ya kwanza katika historia. Na haraka upesi ni walete ndani wageni wangu wafanikishi ndani ya kipute. Aliwahi kutesa akiwa na timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, akakwenda akatesa kule Bongo akiwa na timu ya Yanga, timu ya wananchi. Wamekuwa katika kombe la mashirikisho ya kandanda barani Afrika, wakafika fainali ingawaje wakashindwa kutokana na sheria ya goli la ugenini kitamatika 2-2. Young Africans Boniface Ambani, rekodi yake ya magoli 26 imedumu kwa kipindi kirefu tangia mwaka 2006 akiwa na Tusker. Awali ya yote Elvis Machaporu pia akaivunja na kuivunjilia mbali, akatia kimiani magoli 27 msimu uliotamatika wa ligi kuu, msimu ambao Gor Mahia alikwenda nyumbani na taji. Boniface Ambani, karibu sana kwa kipute.
Ah, nashukuru bwana.
Ni muda mrefu kweli.
Ah, muda mrefu, miaka ngapi?
Miaka mingi kweli.
Ah, zaidi ya ngapi? Karibu tatu ama tatu nne.
Tangu kombe la dunia mwaka 2018 Urusi, ndio mwisho ulikuwa hapa kweli ukitesa.
Tangu kombe la dunia. Ah, ndio mwisho nilikuwa hapa tukitesa.
Karibu sana kwa mara nyingine.
Nashukuru.
Nimleta ndani Toto Arege, mmoja kati ya waandishi wakubwa hapa nyumbani wa Kabumbu, na nimemwona kule Coast akitesa kweli kweli. Coast kulikuwaje Toto Arege?
Mambo yalikuwa mazuri na wakati mwingine pia unajipea off kidogo, unapigia mwili pole. Tumerudi.
Ndo raha. Nataka tuingie moja kwa moja ambani, angalia hili kundi linakaa ni kundi ambalo kiukweli linaipendelea Kenya 100%.
Yeah, ni kundi ambalo ni kwa on the books, kwa vitabu. Tunaona kwamba ni kundi rahisi, lakini football imedevelop na hizo nchi zote pia zimedevelop kifootball wise, yeah?
Kweli.
So ni kundi ambapo tukiweza kuprepare early, yeah? Early preparations and then tupate team hakika, isikuwe timu ya mapendeleo, kikosi ambacho kitachaguliwa kikiwe ni kikosi ambacho hakuna mtu mwenye atakuwa labda anainterfere na kikosi chenyewe, ikuwe ni ule mwenye amechaguliwa pale katika timu ya taifa akuwe, yani ikuwe on merit, then definitely tunaweza give a push, kwa sababu timu pale nadhani labda inaweza tubabaisha peke yake kidogo ni Burundi na labda Ivory Coast, lakini hizo timu zingine nikiangalia on paper tuko sawa, kwa sababu nikiangalia Burundi, yeah.
Gambia, Ushelisheli, hamna.
Au Shelisheli hamna. Ushelisheli nadhani tumecheza nao karibu mara mbili tatu na tumewafunga mechi zote. Burundi tumecheza nao karibu mara tatu, I think wametufunga mara mbili. Sisi tumeshinda mechi moja katika hizo mechi. Gambia sidhani kama tushaicheza nao. Gabon pia tumecheza nao, wametufunga mara mbili kama sijakosea. Kwa hivyo ni kundi ambalo tukiweza kuji prepare vizuri, nadhani tunaweza fika pale.
Tunaweza kufika mbali. Toto Arege, kundi ambalo kiukweli labda Kenya ndio mwanzo inakuja kuandika historia.
Nasema si kundi gumu sana alivyosema on paper, manake tunaangalia pia, tunajaribu kulinganisha Kenya na yale zile results ambazo imeweza kuweza kuandikisha kwa mechi za awali. Unapozungumzia kwenye lile dimba la mataifa manne ambalo Stars wameweza kucheza. Tuweze kuangalia msimamo wa FIFA. Kenya tupo katika nafasi ya 105.
Ushelisheli wapo katika nafasi ya 196. Alafu tuna Gambia ambao wapo katika nafasi ya 119. Tunao Burundi ambao ndo wako huko nyuma nyuma, wapo katika nafasi ya 140. Hii inamaanisha nini? Tunao Ivory Coast ambao amesema pia ni tishio kubwa kwangu mimi, pia ni tishio kubwa kwenye kundi hilo, wapo katika nafasi ya 51. Ni mojawapo ya timu ambazo zinafanya vizuri unapozungumzia mashindano ya kimataifa. Tunao Gabon ambao pia wanafanya vizuri, wapo katika nafasi ya 85 kwenye msimamo wa FIFA. Hizi ni timu ambazo nitasema si ngumu sana, na ukiangalia mara ya mwisho Kenya ilicheza dhidi ya Comoros ilikuwa ni nchi ambayo tulichukulia kwamba haiwezi kutufunga na tukaweza kupoteza kwenye mechi ya awali ambayo tulicheza mwisho dhidi ya Comoros
Na tuliwasaidia kufuzu kwa mara ya kwanza AFCON.
kwa mara ya kwanza kuingia kwenye AFCON. Kwa hivyo nitasema nchi zimekuwa, tuweze kuangalia, tukijaribu kuanza kuangalia yale matokeo ya awali tutapotea. Nchi zimekuwa zimewekeza kwenye soka, wachezaji wamepata nafasi ya kucheza kimataifa, na kocha Firat akizungumza baada ya draw hiyo alisema kwamba it's an open chance. Kwa hivyo tuna uwezo mkubwa wa kuweza kufuzu kwenye mataifa ama kwenye mashindano ya kombe la dunia. Lakini pia ana hofu kwamba huenda hela zikachangia pakubwa kutofanya vizuri, ambacho ni kitu ambacho pia tumeona kwenye timu ya taifa kwa muda mrefu. Kwa hivyo kwa sasa tunamwangalia Firat, amesema anawapatia wachezaji wadogo nafasi. Wachezaji 15 kwenye kikosi cha awali waliweza kucheza, wachezaji 15 kwenye mechi, kwenye timu za nyumbani walipewa nafasi ya kucheza kwenye timu ya taifa. Kwa hivyo tumpatie muda na natumai kwamba atakuwa anaandikisha historia. Hata ingawa anasema Wakenya hatuna subra, lakini tunamwangalia sana. Na huu ni muda sasa wa kuweza kuprove kwamba anaweza, na hiyo nafasi ni nafasi ambayo anaweza kuandikisha historia na timu ya taifa ya Kenya, Harambee Stars.
Na nadhani Ambani tuna nafasi kubwa ukiangalia kutoka sasa hadi mwaka 2026 ni kipindi kirefu, tunaweza kuiandaa timu ikawa ya kutisha kulikweli na hata kwa hii tiketi ya moja kwa moja.
Maandalizi kweli yapo, tunaweza andaa, lakini sasa hela zenyewe za kuandaa
Na hapo hapo ndio sasa mchango wa serikali unakuja ndani.
hela zenyewe za kuandaa timu yenyewe zipo, na serikali iko tayari kuweza kushirikiana na timu ya taifa, kwa sababu unajua ikishafika hapo pia serikali pia kidogo pia unapata imelala.
Walai.
Na pia unapata pia shirikisho lenyewe pia imelala. Na shirikisho pia mimi saa zingine nalaumu sababu muda mwingi unapata wana interfere na kikosi chenyewe, eh? Kuna wale wanataka wachezaji wao kuwe pale kwa personal gains, kwa sababu wanajua, unajua nikikuita timu ya taifa Makori, hiyo cup peke yake moja tayari inakuuza,
Yeah.
Hadhi yangu inapanda.
hadhi yako inapanda na unapanda labda unapata labda wewe haustahili. Kuna mchezaji fulani anastahili kuwa katika kikosi na hayupo. Nakumbuka kuna siku timu moja hapa nchini Kenya ilipeana walinda lango wawili, namba 1 na namba 2, wote wakaitwa katika timu ya taifa.
Walai.
Sasa nikashindwa kwani ule mlinda lango wa hizi timu zingine za Premier League, hizi timu zote za Premier League, yani kuna walinda lango ambao wamekuwa wakicheza.
Hakuna walinda lango.
Kwa hivyo ndio baadhi ya zile vitu tunafaa kwanza tuanze ku weed out, to avoid hizo kwanza, then from there pesa ipatikane, timu ingie katika kambi mapema, friendly match zipigwe, na tusianze kupiga friendly match na kina Somali sijui na kina nani kina nani,
Manze,
Kweli.
unaelewa?
Pakistan.
Timu kubwa.
Tena Pakistan sijui wapi, hapana. Tuanze kupiga friendly match na timu kama kina Nigeria, kina South Africa. Unajua zile timu zenye ziko tayari katika ranking zetu zote, hizo timu zile friendly tutapiga ranking zao ziko juu yetu. Hata tukipigwa bao 6 hamna shida. Tusiogope kupigwa, eh? Tusiogope kupigwa na hizi teams. Tutengeneze friendly matches, wacha tupigwe, and then from there tunarudi tuna learn. Eh? From there pole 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 pole. Sasa ile confidence sasa, unajua sasa we are trying to build confidence ya wale wachezaji.
Kweli.
Eh? Fikia pale jamaa, by the time sasa tunaingia kwa real competition, team itakuwa imekomaa. Na kila mtu atakuwa now yuko ready, kila mchezaji atakuwa ready kufika kwa hiyo stage. Unajua kuna ile fright stage. Unaelewa? Hujazoea, labda ushaona kina nani wanacheza, kina Sadio Mane sijui anacheza huko wapi hizo teams, unaelewa? Lakini sasa hapa katika hizi competitions hapa chini katika friendly matches unapatana nao katika hiyo ulingo. Sasa nitakuanza kupatana nao katika nini real match situations inakuwa ni ngumu, lakini ukianza kucheza nao katika hizi friendly matches huku polepole na hizo timu zote unapiga hatua moja mbili tatu pale juu tutafika.
Unapiga hatua moja, mbili, tatu.
Makosa yenye si ufanya ni kwamba tunataka kwenda kucheza na hizo teams katika real matches, katika qualifiers, lakini huku chini hatujakuwa tukiweza kutafuta friendly matches nao tuende kucheza nao.
Hapo tuna makosa siyofanya. And then hizo early preparations vile nimesema mapema.
Makori, kitu kikubwa ambacho nimekuwa nikijiuliza kwa muda ni swali ambalo sijapata jibu. Kwa nini makocha wa Harambee Stars wasichague kikosi, unajua kwamba hiki ni kikosi cha wachezaji 11 nitawatumia hawa, alafu ile bench niweze kuweka backup ya wachezaji wageni ambao at least ni waeke kwenye national team wapate ile experience, wapate exposure, waweze kugain ile courage ya kucheza. Kwa nini makocha wasiwe na first 11? Kubadilisha badilisha kikosi wakati mwingi tumeona ikiweza kutuponza katika mechi za kimataifa. Angalia katika mashindano ya mataifa bingwa barani Afrika mwaka 2019 nchini Misri. Hatukufanya vizuri, tuliondolewa kwenye hatua ya makundi. Angalia kwenye qualifiers ambayo tulicheza mwisho mwaka 2022 kwenye ile mashindano ama mechi za kufuzu kombe la dunia, hatukuweza kufanya vizuri. Hii inamaanisha nini? Ni kitu ambacho kinafanyika na hatujifunzi. Makocha waweze kuwa na ile first 11. Nadhani Ambani atakubaliana nami. Waweze kuweka ile first 11 kikosi kwamba hiki ni kikosi changu na hiki nitakuwa nakitumia kila muda wakati kuna mechi kama hizi. Wajua kila kocha na filosofia yake na kila kocha na mafunzo yake na kila kocha anakuja na mbinu zake tofauti tofauti. Leo tuwe na kikosi tofauti, kesho tuwe na kikosi tofauti, kesho tuwe na kikosi tofauti. Hawa wachezaji hawezi kuelewana. Itawachukua muda kuweza kujel kuelewana. Huyu anacheza Turkey, mwingine anacheza Kenya, mwingine anacheza Tanzania. Watakuwa na muda upi wa kuweza kuelewana? Alafu unapata kwamba mashindano haya hatuna muda wa kutosha kufanya maandalizi. Yaani ni kama tumekurupuka tu ama ni kama kikosi kimewekwa kama leo kesho tunacheza. Yaani we don't have enough time kuweza kuprepare hawa wachezaji, kuweza kuwa camp kwa muda ambao unatosha, kufanya hizo friendly matches ambazo zina za timu ambazo ni za viwango vya juu katika msimamo wa FIFA. Kwa hivyo ni kitu ambacho yani ningeomba tu tuweze kujifunza sisi. Tuweze yani kuwe na ile early preparations. Alafu pia makocha pia wana ile kikosi, kile kikosi chao ambacho unajua kwamba hiki ni kikosi changu cha wachezaji 11. Kesho atakuwa na hawa wachezaji watano atawatoa, abadilishe kikosi. Itakuwa tena ni vigumu sana kuweza kujenga kikosi.
Lakini hiyo inakuja kama kocha amepewa free hand, ya? Unaelewa?
Apewe ule uhuru wake.
Uhuru.
Kama hana uhuru pia itakuwa ni ngumu kweli.
Ehe.
Mi naongea kutoka kwa experience point of view. Mi katika timu ya taifa nishakuwa mara mingi tu ambako unapata unakatwa kutoka kwa kikosi kwa sababu kocha fulani anataka mchezaji wake fulani asafiri. Unaelewa? Nakumbuka kuna siku ilikuwa timu ya taifa. Iliniuma sana.
Ukatemwa.
Iliniuma sana kwa sababu hiyo wiki na kila kitu ilikuwa sawa kabisa, kila mtu alikuwa ambaye na anasafiri.
Siku ya mwisho.
Lakini sasa siku ya mwisho bwana jamaa, mtu ambaye anasafiri ako na injury. Na hiyo time yote amekuwa katika kikosi ya taifa, vile alikuja, vile kwanza vile ameitwa, ako na injury, ako na majeraha. Wiki yote mzima hajafanya mazoezi na timu ya taifa. Amekuwa tu akikimbia huko nje na nini na nini. Alafu mnaenda mechi anabebwa. Anaenda kusaidia nini?
Mtu ambaye yuko kwenye ubora wake anatemwa.
Yeye mtu mmoja kwa ubora wake mwenyewe, wewe mwenyewe hata ukikaa pale kwa bench utaamua, mzee, hapa kimeumana, hata kama Ambani alianza bench, I'm sure nikimuingiza hapo ndani anaweza lakini sasa huyu mwenye umebeba haezi kusaidia, na imekuwa ikifanyika katika timu ya taifa.
Atafanya mambo. Aenda kufanya nini?
Mara kidogo unapata makocha ama coach, kwa sababu saa zingine sikatai, it's my opinion. Makocha wengine wasija kuona labda na wakati ya unga. Hiyo si, lakini mwenye ataona pia na mkate ya unga pia ni sawa tu. Mi unajua si unanijua mimi.
Kweli.
Mimi sema vile iko. Kwangu ningependa timu ya taifa ikuwe na coach. Na huyo coach akuje na wasaidizi wake. Unanipata? Wasaidizi wake, asipewe wasaidizi wala nini wala nini. Alafu na wasaidizi wake wasikuwe pia ati ni macoach wana coach team za wewe ushaisikia labda timu ya France. Ha? France national team.
Didier coach mwenyewe ati yuko klabu.
Assistant coach wake ana coach club ya Auxerre ama sijui nani.
Haifanyiki.
Mbona inafanyika Kenya? Unapata Kenya coach wa timu ya taifa ako seconded na macoach wa timu ya Premier League ya Kenya. Unajua si huwa sielewi, lakini mpaka saizi huwa sielewa, lakini kila siku nikiwaambia jamaa hapana, lazima kuwa na independent.
Kweli.
Unaelewa? Eh? Lazima makocha wale wote wakuwe independent. Hakuna mtu anafikiria ati wacha niite mchezaji wangu kutoka timu yangu ama nini wala nini. Hapo tu ndio pia shida zinakujanga nchi timu ya national team ya Kenya. Sababu sasa huyu coach Anataka lazima wachezaji wake pia wakuwe pale.
Wakuwe pale labda mmoja wawili.
Mmoja wawili, labda wawili watatu. Atamake pia lazima ule tena mwingine mwenye amesecond, so inamaanisha kwamba hama coach tayari wako na wachezaji karibu wanne katika national team ama watano wenye kwa ukweli ukiangalia hawafai kuwa pale.
Au kufaa kwa hapa.
Hawako kwenye ubora kulinganisha na watu wengine
Hawako katika ubora, hawako. Na ni jambo ambalo limekuwa likiaffect enzi hizo zote mpaka na saizi hadi leo.
hadi leo. Na angalia sasa ndo tunawania kwenda katika kombe la dunia, na sisi wenyewe hata hali ya viwanja Kenya ni ya wasiwasi.
Vibovu.
Angalia Gor Mahia, angalia Kakamega Homeboyz wanakwenda katika kombe la mashirikisho, Gor Mahia kombe la ligi ya mabingwa Afrika. Wanachezea wapi? Nadaiwa wanakwenda Tanzania. Mbani.
Nadhani Makori, ni kama kumbukumbu zangu ziko zinanikumbusha vizuri.
Ziko sawa, ziko sawa, naziaminia.
Ziko sawa. Nakumbuka kuna siku nilikuwa nimeketi penye huyu dada amekaa, Nick Mwendwa alikuwa amekaa.
Ilikuwa moto.
Ilichemuka ama ikuchemuka?
Ilichemka.
Eh? Kuna coach Njogu alikuwa amekaa pale. Kwalima alikuwa amekaa pale. Sasa wewe ndio ulikuwa unaendesha ya. Nakumbuka ilichemuka, tulikuwa tunazungumzia kuhusu nini CHAN.
Iliwaka.
Tulikuwa tumepewa CHAN. Si ndio?
Tukapokonywa mwisho wa siku.
Tukapokonywa. Hawa watu wote watatu Kwalima, Njogu na Nick walisema tuta host CHAN. Ni mimi peke yangu nilikataa. Nikasema hatutaweza kuhost CHAN.
Ukasema ukweli.
Nikawaka karibu wanichape kwa studio, lakini uzuri niliwaambia ukweli. CHAN ili tulihost.
Hatukuhosti.
Tulinyang'anya ama tumnyang'anya?
Tulinyang'anywa.
Na nikawaambia nitakuja kuomba msamaha kwa TV kama tutapewa. Na ilikuwa ni kwa sababu gani ya viwanja?
Na ndio hii tunataka AFCON ya 2027.
Na saa hizi tunataka kudanganya wa Kenya hapa. Niliona juzi rais na waziri wakidanganya wa Kenya, wameshika nini ati tuna bid for ya bidding.
Waziri. Inabidi sisi na Uganda na Tanzania.
Bwana, waziri rafiki yangu sana wa karibu sana, babu.
Sababu
Lakini mimi huwa sipendi uongo. Mimi hutaka sijai kuwa muongo. Na mimi hutaka kusema ukweli. Hatuko pale popote karibu kuhost, yani ile hata hiyo nia tuko nayo, tuko na nia. Lakini hiyo uwezo ndio hatuna sasa.
hatuna Nyayo, ndio hii na hivi hivi, ndio hii Kasarani marufuku.
Nyayo ndio hiyo, kwa sababu CHAN, kuhost CHAN ama AFCON, Makori, mzee si mchezo. Stadium zetu zote za hizi za zile tunaongea hivi sasa hii, hakuna stadium yoyote nchini Kenya, uwanja yoyote iko kwa standards za FIFA ama CAF.
Kuna standards za CAF.
Mwelekezi wangu akiniwekea ngani Nyayo.
Sasa sisi tutapeleka wapi uwanja hizi? Hizi tunadanganya Wakenya tunataka kuhost tutafanya nini? Mimi tuache hizi PR mingi tuna. Mimi sipendi PR bana.
Tuambiane ukweli.
Tuambiane ukweli. Tukiambiana ukweli na kila kitu ikue, kwa sababu kuhost CHAN ama AFCON nataka miundombinu, lazima kuwe na training facilities ziko wapi? Algeria watakuja hapa, Cameroon wanakuja hapa, Ghana wamekuja, Morocco wamekuja, South Africa wamekuja, Cameroon wamekuja. Hizo teams zita train wapi? Utazipeleka zi train wapi? Kuna uwanja yote Ruaraka wapeleke timu gani?
Ruaraka, uwanja wa Tusker, klabu yako.
Police Sacco.
Hata ile police sako hakuna mtu atakubali bana.
Tunadanganyana kiukweli.
Hata hiyo uwanja hiyo ya nini peke yake, playing surface kwanza ndio kitu ya kwanza wanaangalia. Eh? And then facility yenyewe iko namna gani? Eh? Hizo uwanja ziko wapi? Ziko wapi Kenya?
Amna.
Hamna. Na before you bid, before pay bidding, before qualify, lazima uko at least u approve kwamba uko na 5 cities, yeah? 5 zile zinaweza host.
Mombasa ndo iko kwenye ubora wake kabisa, ndo beach iko pale, lakini uwanja hamna.
Lakini kuna uwanja tuseme bidding city ingine labda ni Eldoret, labda Kakamega.
Kakamega.
Kakamega yenyewe bidding city ndio hiyo tumepewa Kakamega, labda bidding town.
Bukhungu.
Kisumu.
Bukhungu. Bukhungu yenyewe ija.
Umekwama tu.
Haya.
Kisumu.
Kakamega yenyewe hoteli ziko wapi pale Kakamega? Tuna hoteli moja pale peke yake.
Tunadanganyana kiukweli.
Tuna hoteli moja pale golf. Na ile golf mimi nakwambia walai. Nini Algeria? Hawezi weka Algeria. Sasa nakwambia kwa sababu experience point of view, sisi kuna siku tuna host ilikuwa Al Ahly. Tukawapeleka pale utalii. Yeah? Utalii ni 5 star hotel, sio?
Yeah.
Yeah? Saizi ukapewa mzee ticket pale utalii hotel pale Kabocha, uende ulale pale utalii, utakimbia sana. Sababu ni 5 star hotel.
Tuna mengi ya kufanya kweli.
Sasa pale wale Algeria walikuja wakaenda pale wakaangalia wakasema hiyo hoteli wazilala. Na ni utalii. Sasa sisi hoteli zenyewe ziko wapi? Enda Kakamega, hoteli tuko nazo wapi? Viwanja ziko wapi Kakamega? Zile timu zitakuwa zinafanyia mazoezi.
Mazoezi.
Haya, viwanja zenyewe zile tuko nazo kama Kasarani peke yake. Tayari hata iko kwa hiyo list. Sababu pia hapo tu ndani ya uwanja Kuna check up list ya? Yeah?
Kuna mambo mengi wanaangalia
Bwana, hapo ndani lazima kuwe na anti-doping room fully equipped. Lazima kuwe na hospitali hapo ndani, kamini hospital ka clinic fully equipped. Ile mtu akizirai hapa sasa kidogo, kuna machine pale inaweza jaribu kumshughulikia haraka.
kumshughulikia haraka upesi.
Kuna Kasarani. Wewe umekuwa Kasarani ndugu yangu. Ziko wapi? Na hizo machine si pesa kidogo. Zote. Lazima kuwe na 4 changing rooms ya investment kubwa sana.
Investment kubwa sana inafaa kufanyika.
Unaona? Hii si athletics ati mbio labda watu wanakujanga.
Mbio ni rahisi kuandaa.
Athletics rahisi kuandaa kwa sababu watu wanaingia leo, anakimbia leo, kesho ameenda,
Kimaliza naenda
Ameondoka.
watu wengine wanaingia.
Hapa wanaweka hema mwezi mzima.
Hapa wanaweka hema. Kwanza minimum ni wiki ngapi?
Mbili.
2. Na wacha hata si wiki 2, wiki 3, kwa sababu kuna timu zile zitakuja hapa mapema, 1 week before ama 3-4 days before.
mapema.
Haziwezi kuja siku ya competition, no. So hizi timu zote tunaongelea teams karibu 32 zimekuja Kenya. Jamaa, tunaongelea nini jamaa? Hizi hoteli ziko wapi kwanza? Kuna hizo hoteli za ku accommodate hizi timu zote. Mombasa sawa, tunaweza kupeleka kwa zile mahoteli, lakini viwanja watafanyia mazoezi wapi?
Amna. Amna.
Hamna. Nairobi ni sawa, tunaweza changamoto, lakini sasa jamaa, ndugu yangu, inakuwa ni ngumu.
Tunadanganyana.
Tusidanganyane.
Nataka Toto Arege tugusie ligi kuu imekuwaje haraka haraka kwa sababu muda pia unakwenda sana. Angalia Machapo ameonyesha ubora wake msimu ambao umetamatika, magoli 27 na rekodi ndio hii ameikatakata.
Nataka kwanza azungumzie rekodi ya Machapo na yake.
Rekodi ya Machapo ya magoli 27 na yako
Tunataka kuelewa mabao yako ni 26 ama ni 27? Watu waelewe.
Mabao yangu nilipiga mabao 26. Hiyo ndio ilikuwa nikiwa Tusker.
2006.
Bao 26 msimu. So Machapo amepiga bao 27.
So umekubali imeenda.
Haya imeenda.
Umekubali matokeo.
Hayo shakba. Hata namngojea.
Na hilo ni muhimu.
Nilikuwa naambia Machapo akionekana Kakamega tu hivi. Bochet Sports aingie. Nilikuwa niko na package yake ya sports equipment, yeye mwenyewe atachagua, niambie nini na nini anataka.
Very nice.
Yeah. Hiyo nilikuwa nilitangaza kitambo sana.
Okay.
Yeah.
Ni muhimu umeiweka mbele ya umma.
Yaani nimeweka.
Ni muhimu sana.
Yeah.
Na angalia Wazito na Migori. Nani unaona anadumisha? Wazito anadumisha ama Migori anapanda?
Kwanza unajua kabla tufike hapo, iko kitu ilifanyika yenye sikufurahia.
Walai.
Ni sawa, ishafanyika ishafanyika. Lakini ndio tunarudi tunaanza kusema soka letu lazima kwanza tuone vile tunafaa mazee, tuone vile tunafaa kurun soka yetu. Unaelewa? Kwa sababu hapa ndio hii mechi ifike hapa. Kulikuwa na timu mbili kati ya Migori na Mara Sugar.
Kweli.
Tuelewane. Kulikuwa na Migori na Mara Sugar. Hizo timu mbili, moja wapo ilikuwa, zote zilikuwa katika same level, same chance ya kufightia nini? Hiyo position ya kwenda kucheza playoffs. Lakini mechi ya mwisho MCF ikakataa kusafiri kwenda kucheza na Migori.
So, yeah.
Hiyo ni sawa kweli? Na ndio mechi peke yake kuchezwa Kenya.
Si sawa.
Lakini federation hawajaiongelea, na ilikuwa mechi muhimu.
Na ilikuwa mechi muhimu.
Wao pia vile mechi ile mechi pia ilikuwa muhimu ya Shabana na Murang'a Seals. Ilikuwa mechi muhimu sana. Ni nani atamaliza wa kwanza?
Wa kwanza.
Gusii United wanacheza mechi zao nyumbani kwao. Wakasema wao wana uwanja, lakini federation ilishughulika mpaka wapate uwanja. Ndio hiyo mechi yao na Murang'a Seals ikachezwa Awendo Soni. Mbona pia wao hawangeangalia ndani ya hii mechi ya MCF na Migori, wa make sure kwamba mechi ichezwe. Sio tu mimi sina shida.
Bora mechi ifanyike.
Bora mechi ichezwe.
Kweli.
Mechi ichezwe. You win it on merit. Mimi hutaka vitu zangu zote on merit. Mi hakuna siku nitaambia referee nisaidie mechi ama sijui nipigie official fulani wa team sijui ngati nimwambie bwana we hii game never. Sababu mimi nimekuwa pale, mimi nimekuwa mchezaji, nimeumia na hizi taka tena nione wachezaji wenzangu wale saa hii wanacheza soka wakiumia.
Wakiumia pia.
Hiyo siwezi kubali. Unaona? Anyway, ilifanyika ikafanyika.
Kweli.
Sasa saa hizi mechi ndio hiyo. For example, kama umeona hiyo mechi saa hizi, nimeona tu kama hiyo clip inaweza cheza kidogo. Umeona uwanja?
Uwanja mbovu.
Uwanja wa Migori. Hali ya wasiwasi.
Uwanja mbovu wenyewe Migori, hata wao wenyewe wajui kwamba hata labda hiyo uwanja ndio imefanya kwamba hawakuweza kushinda. Unaona? Unajua huwezi sema ati hii uwanja ni mbaya. Hiyo uwanja ikiwa mbaya iko mbaya kwa kila mtu. Na uwanja ikiwa mzuri itakuwa mzuri hata angalia tu mechi yenyewe.
Kweli.
Labda hata Migori wenyewe, unajua Migori wenyewe mimi nawaheshimu, wanajua ball, ni timu inajua mpira sana. I'm 100% sure wakitengeneza uwanja hata labda ni zile vitu watafanyika hapo. Labda hata hiyo mechi wangeshinda kirahisi sana.
Angalia hata mashabiki wengi.
Mashabiki wamejaa wako kila mahali. Kwa hivyo ni mechi saizi iliisha 0-0.
0-0.
So kuna second.
Julai
Muhoroni.
Inachezwa lini?
22.
Ni tarehe Friday,
22.
Saturday.
Saturday.
Yeah.
Na inachezwa kwa Adagala
Muhoroni.
Muhoroni.
na Muhoroni. Na hope tu Adagala asifanye maneno yake. Unajua nakwanga
Kweli. Tuombe iende vile itakwenda, iende vizuri.
lakini tuombe sisi, mimi vile nilifika hapo nikasema ile sawa sawa, ule mtu mwenye hajashinda
Sawa.
Abebe.
fair play, inaitwa fair play. Ule mtu mwenye hajashinda Migori ni watu wangu sana, si ati mimi sina shida hata nao na nini na nini. Hata sina shida na Wazito. Ni vijana hao wote ni vijana wetu hapa nchini Kenya. So ningependa wote kuona wote wakiprosper. Unaona? So mwenye atashinda hiyo mechi ashinde.
Ashinde.
All the best league kwa league.
Akiwa live muda umekuwa mchache kabisa, nadhani tumegusa asilimia kama 70, 30 tumeiacha nje, lakini kwa sababu ya muda tukubali matokeo. Kandanda ina madini mengi ya kutema mbele ya umma. Asante sana Boniface Ambani, asante sana Toto Arege.
Nashukuru.
Siku nyingine tena tuje tufanikisha, au sio? Ndo raha. Sasa Joshua Makori ndo nasepa ngani moja kwa moja na nakuibia siri kwamba katika maisha ndo ikimbie dhambi, lazima uyakimbie majaribio. Ukiruhusu tu majaribio umeingia kwa dhambi. Wewe angalia, uruhusu majaribio ama uyazuie majaribio, uizuie dhambi. Niite Mwana Sport niridhike zaidi. Mimi na wewe tena kutiana kwenye mboni itakuwa ni Alhamisi. Kwa sasa kuwa na mchana mwema. Kwa heri ya kuonana.